Tarehe 11 Julai 2025. Jina langu ni Jean Paul Sikiminywa nikiwa Kirumba wilayani Lubero. Fahamu kwamba tunasikika kwa njia mbalimbali kutoka eneo la Uswahili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ikiwa sehemu ya mataifa ya Afrika Mashariki. Matangazo yetu yanapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X @MTVDRC, LinkedIn MTV News. Lakini vile unaweza tufata kupitia washirika wetu kwenye FM Kivu Kaskazini, Radio Oasis huko Beni, RTGL Butembo na Kirumba, Lubero, Radio Setrobo huko Kimbulu wilayani Lubero, RCK Lubero, Rakove huko Kiwanja Rutshuru, Global Work huko Mutwanga Beni, Sake FM huko Masisi, LFM huko mjini Goma. Taarifa kuu leo ni Kenya kuendelea na mwito wa amani baada ya maandamano makubwa.
Lakini baba akasema hawezi kuacha Kenya inaungua, si ndio? Baba akasema watoto wangu wa ODM twende tuingie kwa broad based government.
Taarifa kamili ni Jaji Mkuu wa Kenya Martha Koome amewaapisha makamishna na mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi IEBC hii leo, ambapo wametakiwa kutekeleza majukumu yao kwa bidii na kulingana na maslahi ya Wakenya. Dennis Chisaka kutoka Nairobi na habari hiyo.
Baada ya muda wa kuhudumu wa makamishna wa IEBC kukamilika miaka miwili iliyopita, hatimaye sasa tume mpya imeapishwa hii leo na kuanza majukumu yake rasmi. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Erastus Ethekon ameapa kutekeleza majukumu yake kwa kuhakikisha kila kura inahesabika wakati wa uchaguzi. Ameahidi kuleta uwazi na uaminifu kwenye tume hiyo. Ethekon alieleza kuwa uchaguzi huru na wa haki ndio msingi wa jamii ya kidemokrasia.
Today marks the beginning of our service to the people of Kenya. We must approach this sacred duty, therefore, with the urgency and integrity and absolute commitment, guided by our Constitution and the laws of the Republic, but more importantly, guided by the expectations of every Kenyan.
Wakati huo, wanasiasa wanaomuunga mkono Rais William Ruto wamewashtumu wale wa upinzani wakisema serikali haitoruhusu vurugu kutoka kwa watu wanaoshughulikia maslahi yao binafsi.
Tumeshika njia, si ndio? Si mnajua sisi tulikuwa huko, lakini baba akasema hawezi kuacha Kenya inaungua, si ndio? Baba akasema watoto wangu wa ODM twende tuingie kwa broad based government. Na leo tuko hatuko, tumeleta pesa tujaleta. Na mmeona kazi ambayo William Samoei Ruto anafanya. Mmeona stadium ya Kasarani inameremeta, imeremeti. Wakati wale walikuwa si ilikuwa imeharibika, lakini William Samoei Ruto miaka miwili peke yake ametengeza stadium inang'ara.
Huku hayo yakijiri, joto la siasa linaendelea kupanda nchini Kenya, huku makamishna wapya wa IEBC wakitarajiwa kuanza majukumu yao rasmi na kuandaa uchaguzi ndogo kwa baadhi ya maeneo bunge na wadi ambapo wamekuwa kwa muda bila wawakilishi baada ya baadhi ya chaguzi kutupiliwa mbali na mahakama miaka miwili iliyopita na baadhi ya wawakilishi wadi kufariki na wengine kuteuliwa katika nyadhifa tofauti za serikali.
Shukrani sana Dennis Chisaka kwa habari hiyo. Tukitoka Kenya tunakwenda Tanzania ambako mradi wa upanuzi na uboreshaji wa uwanja wa ndege wa Kigoma umefikia asilimia 29, huku kukamilika kwake kukitajwa kutachochea uchumi kwa wakaazi wa Kigoma na maendeleo ya mkoa na jirani, mradi ambao umegharimu bilioni 46 franga za Kitanzania. Trifon Odase na ripoti zaidi.
Hapa ni katika uwanja wa ndege Kigoma ambapo shughuli za uboreshaji na upanuzi wa uwanja huu zikiendelea. Ujenzi wa mradi huu unaendelea kubadilisha taswira nzima ya uwanja huu wa Kigoma na kuupa muonekano wa kimataifa kama anavyoeleza mhandisi mshauri wa mradi, Mhandisi Dadi Shahame.
Taswira itabadilika kwa sababu kwa sasa hivi miundombinu tuliyokuwa nayo ina uwezo mdogo wa kuhimili safari za ndege, hivyo tumekuwa na shirika moja tu la ndege ambalo linatoa huduma zake, na huduma hizo zinatolewa kwa nyakati za mchana pekee. Lakini tutakapokamilisha mradi huu tutakuwa na uwezo wa kupokea ndege nyakati za mchana, lakini pia nyakati za usiku.
Mhandisi Shahame anasema kuwa mpaka sasa mradi huu umefikia asilimia 29 huku ukitarajiwa kukamilika mwezi Agosti mwaka huu kulingana na mkataba wa mradi wenyewe.
Mpaka sasa hivi maendeleo ya mradi wetu yamefikia asilimia 29. Sehemu ya kwanza ambayo tunaenda kuiboresha ni katika ujenzi wa jengo jipya la abiria.
Jengo ambalo litakuwa lina uwezo wa kubeba abiria 500 kwa wakati mmoja. Lakini eneo lingine ambalo tunaenda kulifanyia kazi ni maegesho ya ndege kwa maana apron, na pia mradi wetu unaenda kuboresha kwa kujenga jengo jipya la mnara wa mawasiliano.
Baadhi ya wananchi wa mkoa wa Kigoma na wachambuzi wa masuala ya kiuchumi wanaeleza kuwa mradi huu utakapokamilika utaweza kuboresha shughuli za uwanja na usafiri wa anga kwa mkoa wa Kigoma na nchi zinazopakana na Kigoma.
Kukamilika mradi, tutakuwa na uwanja ambao utakuwa na uwezo mkubwa zaidi kuliko pale awali. Kwa mfano, tulikuwa sasa hivi tuna uwezo wa kupokea abiria 36,000 au zaidi ya 36,000 kwa mwaka, na sasa tunaenda kupokea zaidi ya abiria 150,000 kwa mwaka baada ya maboresho kukamilika.
Fursa za kiuchumi zitaendelea kwa wananchi, kwa maana kwamba kama kuna wengine wananchi waliokuwa nje wale wana shughuli wanaweza wakapata kazi kupitia kupanuka kwa kiwanja hichi cha ndege, lakini pia vile vile shughuli za kibiashara zinaweza zikaongezeka.
Itaongeza uchumi kwa maana kwamba itafanya mizunguko ya kibiashara kuwa mingi zaidi, kwa maana kwamba kama hivi tunavyoambiwa uwanja utapanuka, ina maana ndege kubwa zitakuja, pengine na zingine ambazo zinaweza kubeba hata mizigo, kiasi kwamba kwa nchi jirani wenzetu wa Burundi wanatumia sana uwanja wa ndege huu wa hapa Kigoma kwa ajili ya shughuli zao za kibiashara.
Mimi ni Tryphon Odas.
Tukitoka Tanzania tunarudi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako wakaazi bado waendelea kuweka macho yao katika mazungumzo ya huko Doha, Qatar. Pasifike Karuka ni mkuu kiongozi wa mashirika ya kiraia ya Fizi Baraka mkoani Kivu Kusini.
Pasifike Kararuka huko maeneo ya Fizi, sasa hivi hali ikoje?
Kwa sasa hali ni tulivu kwa sababu siku mbili hawajapigana, wangali wanaangaliana angaliana kwa sasa.
Na nini matarajio ya yenu na wakazi wote kwa jumla kuhusiana na mchakato huu wa amani na usalama?
Acha kwanza tuseme kwanza asante kwa taifa la Kongo na taifa la Rwanda kwa kuwa na mpango wa kwenda tafuta usalama katika mashariki mwa Kongo, ila hatujajua kwamba makoro ambazo wanatia kwenye kitabu kama yataleta mwangaza kwetu, kwa sababu tumeona kwenye mitandao wanasema kwamba miaka 8 wanatawala mashariki mwa Kongo, inakuwa saa tena inaleta tena ingine huzuni kwetu sana.
Matarajio gani mnayo kwa haya mazungumzo ya Doha?
Kwetu sisi tulikuwa tunatarajia kwamba kama government na waasi wa M23 kama watakubaliana, wakubaliane ili tupate usalama, ila wasitie ile masharti ya kusema kwamba watawale wakamate mashariki mwa Kongo miaka 8.
Ongezani pengine wangebaki miaka mingapi wewe binafsi?
Ndiyo, kwa kweli, kwa mtazamo wetu sisi kama vile shirika za kiraia tungeliomba kusema kwamba kama government itaona kwamba hawa watu hawatatoka.
Kwa sababu wanasema kuna wakimbizi wa Kongo wa nje ambao lazima warudi na wao wenyewe lazima wawalinde, wawasekirize.
Kwa nini jeshi la taifa FARDC wasisekurize wale wakimbizi kutoka nchi zingine?
Hawana imani nao, na ndio wakakimbilia Uganda na Rwanda na hawana imani nao.
Nawaza kama ile kwa mtazamo wetu sisi kama vile shirika za kiraia ni uongo mtupu, ni uongo sana. Hakuna nchi inawezi kakue kwenye ingine nchi kusema kwamba watawale mashariki mwa Kongo miaka 8 ile kabisa tunapinga kabisa, na government ikishakubali ile mpango, na waza kama sisi raia kabisa tutakuwa heka nao, tutakubaliana nao.
Wilayani Rutshuru, wakazi wakipongeza hatua ya serikali ya Uganda kufungua mipaka yake na DRC, eneo linalodhibitiwa na waasi wa M23. Amara yuko wilayani Rutshuru.
Kwa kweli Austere, kwa kweli kumepita siku nyingi, karibu miaka 3 hii, hiyo boda zilikuwa zimefungwa na baadhi ya wakaaji wengi wana hapa mtaani Rutshuru hapo Bunagana, Ishasha wanaishi kwa ajili ya hizo boda. Kwa kweli kila mtu hapa mtaani Rutshuru, hapa kiwanja ambapo mimi napatikana, ambapo kunakuwa wafanyabiashara wakomersa wengi wamesema wamefurahi na wana uhakika kwamba peut-etre processus ya amani itende na inaingia kidogo kidogo kutokana na kufungua hizo frontiere.
Hiyo mipaka ina umuhimu gani kwa wananchi wa eneo hilo?
Kwa kweli mpaka inaingiza pesa nyingi sana. Wakati mpaka inafungulika, wakazi wa huku walikuwa Kwenda kukamata bidhaa Uganda hawana access na kule, hawataingiza franka. Wa Uganda nao même chose, kusema wakuje huku kwetu wakikamata mihindi, tunalima mihindi hapa, tunalima soja, tunalima kahawa. Watu wa Uganda nao walikuwa wanalia namna gani watakuja kutununulia kahawa wakati wanawafungia huko. Hapa yuko huru kukuja na sisi tuko huru kwenda kamata vitu mingi mingi ambavyo kama vile sima kwa kujenga. Sisi hatuna sima huku kwa kujenga, tunaona manyumba zinaanza kujengewa sasa, kwani wakomersa wameleta sima kwa wingi kabisa na mafera beton mingi kabisa.
Yaani vifaa vya ujenzi vinatoka Uganda?
Nasema
Vifaa vya ujenzi ama material ya construction inatoka Uganda?
vifaa vya ujenzi vyote kabisa ni Uganda ambako tunatosha vifaa vya ujenzi vyote vyote, triplex, sima vyote vyote, rangi vyote vinatoka Uganda.
Aha. Kwa hiyo hii itasaidia.
Tuko imesaidia kwa urahisi, gari zinaenda na bei, wamepunguza bei kwa wale wa commerçant, wamepunguzia bei kidogo kwa ajili ya kuingia Uganda kukamata ile bei, kukamata plutôt ile mavisa yote wamewapunguzia bei na vitu vinaanza kuendeka kidogo kidogo.
Asante sana Amara.
Asante.
Hata hivyo, nimezungumza naye Justin Mwanatabu kuhusu hatua hiyo ya nchi ya Uganda kufungua mipaka yake ya Bunagana na Ishasha wilayani Rutshuru, eneo linalokuwa chini ya uongozi wa AFC M23.
Nafikiri kwamba haiwezekani kwamba mipaka hii ibaki yenye kufungwa siku kwa siku. Japo hiyo kuna kile kinachoonekana kwamba kinaregeza hali ya vita. Kinachoregeza hali ya vita ni kwamba mkataba tayari umesainiwa na iko katika prosesi ya kufanya kwamba mkataba huu uweze ukamalize vita ama kusema kwamba watu warudi katika usawa wa maisha ya kila siku. Italingana na jinsi M23 government ya Kongo watakavyosikilizana. Alafu Uganda haina faida fulani kwa kufunga mipaka hasa hapa Bunagana, sababu Bunagana inawasaidia ushirika pamoja na Kongo siku kwa siku, vitu kuja, watu kuja, kuenda, kurudi, na M23 ambayo ina haja ya uchumi uwe wa kawaida. Hii mpaka ni kama benki na haiwezi kabaki na fungo, sababu watu Goma wanalalamika kwa ajili ya benki, na hivyo hivyo watu wa Bunagana na hapa walikuwa wanalalamika kwa ajili ya hiyo mpaka ambayo ilikuwa haifunguliwe. Ni kusema kwamba kwa upande wa raia inakuwa kama pumziko, sababu kazi zao za kila siku zinaweza zikarudi kama kawaida. Jinsi mkataba huko unaendelea kufuatiliwa hadi amani itakaporudi. Nafikiri kwamba ni kitu kizuri, ingawa upande wa Uganda ama upande wa Kongo, sababu mamlaka iko hapa, M23 iko hapo kama mamlaka ambayo inakuwa kwa upande wa Kongo, na Uganda iko hapo kama mamlaka ya Uganda. Ni kusema hakuna chochote kile ambacho kinaweza kuonekana kwamba ni kibaya, sababu vile vile kuna process ambayo iko katika njia gisi nilivyozungumza baadaye.
Lakini Uganda ilifunga mipaka yake kutokana na vita, na watu wanajiuliza, je, itafungua mipaka yake sehemu ambako kuna uasi?
Sasa tunapozungumzia kuhusu uasi, hizi nchi zote za pembeni za tuzunguka, tunapozungumzia Rwanda na Uganda, uasi huu hawaushikilii kama uasi kabisa. Kama wangekuwa wanaushikilia kama uasi, sababu ADF inasaidiana na jeshi la Kongo FARDC, huku upande wa Beni UPDF kwa kupigana na wa ADF.
UPDF. UPDF.
Na kama ingekuwa wanashikilia M23 kama uasi, wangesaidia, sababu hapa ni karibu. Wangesema hivi, mnatusaidia katika vita dhidi ya waasi hawa wa ADF, alafu mtusaidie mara moja, sababu mko hapo karibu karibu, mtusaidie vile vile na kuhusu M23. Uganda haiwezi kukubaliane na government kwa upande ule, sababu kama ingekuwa ni shida kwa Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inashuhudia Uganda kama ni shida, Uganda haingekubaliana na watu wa M23 kwamba wafungue mipaka.
Lakini sababu jambo la M23 ni lingine na jambo la ADF ni lingine, alafu mambo haya yanachukuliwa namna mbalimbali. Ni kusema mtu anapotazama msaada huu wa UPDF kwa government ya Congo wanavyopiganisha waasi wa huku upande wa Beni, na unapoangalia namna gani wanafanya collaboration na M23 kwa upande wa Bunagana, inakuwa ni usomi mbili tofauti ambayo inaweza kuleta mtu ubongo uchamke na ufunguke kusudi aelewe kwamba kuna mambo mawili ambayo hayaambatani hapa.
Mambo gani?
Haya mambo ni kusema kwamba jambo la M23 linaweza kuwa zaidi ya jinsi watu wanavyolifikiria. Inaweza kuwa zaidi ya uasi, inaweza kuwa zaidi ya watu wanaoshikilia silaha kwa nguvu, inaweza kuwa zaidi ya vibaya vyote hivyo ambavyo wanawatupia kwa vichwa ama kwa migongo. Sababu ingekuwa ni vibaya vyote hivi ndivyo walivyo, kama haingewezekana Uganda kukubali kwamba mipaka yake ifunguliwe alafu iwe M23 ndio mamlaka ambayo iko hapo kwa upande wa Kongo. Sababu ingeonekana kwamba Uganda inasaidia waasi, lakini hapa wanakubali na ushirikiano utaanza vizuri na watu wataendelea kufanya kazi zao, na wakuu viongozi wa M23 wataendelea kufuatana na mambo yanavyoendelea kama government ya Kongo na Uganda inakubali hiki na kinatembea sawa sawa. Ni kusema kwamba kuna jambo lingine la kuelewa hapa, lakini si rahisi kwa kila mtu wote kukielewa kwa namna hiyo, sababu serikali na serikali.
Huyo alikuwa ni mchambuzi wa kisiasa Justin Mwanatabu. Ni hayo kwa siku ya leo. Naliitwa Sikiminywa Jean Paul Sene kusoma taarifa hii ya habari. Kwa niaba ya wenzangu wote waliojumuika katika kukusanya taarifa hii ya habari, tunawashukuru nyote mliotusoma njiani mwa anga. Tukutane basi panapo mapenzi ya Mwenyezi Mungu.